Ni taswira inawapatia bugdha baadhi ya wakazi wa Likoni, kaunti ya Mombasa, ambao kwa hivi sasa wanalalamikia utovu wa usalama.
Na jana tulivamiwa katika hii nyumba na mapanga. Vijana walituvamia jana usiku kitu kama mwendo wa saa 1 saa 2. Walikuta watoto sitting room hapo wanacheza na simu. Simu zingine tulikuwa kutumika kwa moto zinachaji. Watoto wakaanza kupiga kelele. Niliposhtuka kwa jiko nikakuta ni hao vijana wameshika mapanga, wameinamisha watoto vichwa, wanataka kukata watoto vichwa, wakapokonya simu. Hapo kwa nyumba kulikuwa kuna simu tatu.
Ni kitendo kilichotokea jana kweli ni kitendo ambacho kinasikitisha, na ni vijana ambao wako hapa hapa mtaani na hakuna mzazi wala serikali ambayo haijui kama kuna vitendo ambavyo kuna vijana ambao wanatembea kila siku. Lakini kitu ambacho cha kuchekesha ni kwamba vijana walipita hapa wakiwa wamekatakata watu mapanga na wengine wamebeba magodoro, tukiwaona na macho yetu.
Usalama kwa hivi sasa kaunti ya Mombasa Likoni umekuwa sio shwari, kwani kuna baadhi ya vijana wanaomiliki mapanga na pia vitu ambavyo wamekuwa wakitishia baadhi ya wakazi wa kaunti hii. Kwa hivi sasa baadhi yao wameweza kuporwa na kukatwa mapanga,
Wanakijiji wangu wamekuwa wakilalamika, si uongo, watu wamekuwa wakikatwa. Mimi mwenyewe pia ikiwa ni mmoja wao, hata mikono yangu hii ukiona ni swala na kidole changu pia unakiona, hili ni swala la kwamba vijana wanatumia silaha kuvamia watu, kuwapokonya simu, kuvamia watu, kuwapokonya pesa.
Kata. Yaani mtu umetoka mwenyewe kwenda kutafuta jasho lako, lakini sasa inakuwa ndipo hauna imani hata kupishana na mwenzako hivi, lakini pia wamuogopa. Mfano pia mimi hapa ashanikata hapa.
huku wanabiashara wakitoa cheche za lawama kwa serikali kwamba biashara zao zitadorora iwapo usalama hautaangaliwa upande wa Likoni.
Sasa kama sisi watu wa biashara tunatatizika kibiashara. Tulifunga milango yetu kuanzia muda wa saa 2:30 mpaka saa 4, watu hakuna kabisa, kila mmoja ameingia ndani ya nyumba.
Kwa hivi sasa wameitaka idara husika ya usalama kuwapa usalama mwafaka wakazi wa Likoni, kaunti ya Mombasa.
Naamini vyombo vya usalama kupitia askari, kupitia machifu, tujaribu kuangazia zaidi swala hili la usalama.
Sasa ilikuwa pia tunatoa malalamishi kwa serikali tusaidie, angalau na sisi pia tukitembea tuwe na amani, na sote ni Wakenya.
Sasa kwa serikali tunaomba kama kutakuwa na uwezekano kuwe na usalama wa udhibiti wa vijana washikwe na wachukuliwe hatua ya kisheria.
Sisi tunataka serikali sahihi, kama ni kuingilia kati waingilie kati, kwa sababu security pia imekuwa iko chini sana. Kama tunaweza vamua kwa nyumba na watoto washikwe shingo wanataka kukatwa kwa sababu ya hawa vijana, serikali kwani iko wapi? Sisi tunalilia kwa upande wa serikali, hatuna amani, hatuna amani katika manyumba sahihi, si nje si ndani.
Na labda walikuwa vijana kama wangapi?
Vijana wenye tuliona walikuwa kama 19, lakini waliovamia kwa hii nyumba walikuwa ni vijana, waliingia watatu. Wale wengine wote wakawa wako hapo nje. Na wengi
Wamejihami kwa visu ama nini?
walikuwa na magongo, visu, panga, na wengine walikuwa wameshaiba mattress huko kwa barabara.
Huku nikijipumbaza kwa ufanisi huu, swali linanijia mara kwa mara na kunitia tumbo joto. Je, unadhani janga la usalama litaweza kutekelezwa kwa wakati unaofaa kwa wakazi wa Likoni? Nikiripotia kutoka Likoni, kaunti ya Mombasa, jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli wa Pwani TV.